Sababu vijana wengi wa Kitanzania katika akili yao, katika metamorphosis yao, katika medulla oblongata yao, kilichopo katika mawazo yao, kila mtu anataka kudate na mzungu.
Mhm. Mhm.
Unafikiri kwa nini watu wengi wanapenda kudate na wazungu? What is so special na hawa watu?
Kabla hatujaenda kwenye special ya hawa watu, watu wengi wanataka kudate wazungu kwa sababu ya delusion.
Delusion.
Ehe. Yaani kuna picha wanayo kuhusiana na mzungu.
Mhm.
Kwa ile picha ndio inawahamasisha wao kutaka kupata wazungu. Asilimia kubwa wengi wao ni hiyo.
Ndio.
Ehe, wana picha kuhusiana na mzungu, wana picha kuhusiana na mzungu ya kwamba mzungu ni malaika. Ukiwa na mzungu utapendwa sana, ukiwa na mzungu utaogeshwa sana zawadi, utaogeshwa sana pesa, ukiwa na mzungu kuna extra, ndio nakwambia kwamba kuna ile delusion ya kwamba wenyewe wazungu wako extra, yani kama ni wakarimu basi ni wakarimu sana, kama ni wana upendo wana upendo sana, yani watu wengi ndio wana hiyo delusion, lakini hiyo inatokana sana sana pia labda na mitandao.
Lakini hivyo vitu mbona hata sisi tunavifanya weusi? Mm. Mm.
Unajua siku zote kwenye mitandao wengi wetu tunaposti vitu ambavyo ni vizuri.
Okay. Mm.
Hamna mtu ambaye atakuja hapo aje aposti Shena tena nali anakwambia leo sijui nimegombana na mme wangu, umeona eh? Asilimia kubwa tunaposti vitu vizuri, na kuna wale ambao wanaposti zaidi na waume zao, unakuta wanaposti wanaonyesha namna ambavyo mwanaume yuko free kushow love. Nafikiri pia hii ndio kitu kikubwa ambacho pia kina miss nyumbani. Unajua wanaume wa nyumbani ni wana ile kuto kuonyesha sana, yaani anaweza akakupenda ndio, lakini mbele za watu mmekaa na ndugu zake na marafiki zake, akushike mkono akukumbatie ni ngumu.
Ndio. Hawana ile affection ama romance.
Ehe. Sasa vile ni vitu ambavyo vinafanya.
Lakini hiyo ni culture yetu, ni culture yetu Shena. Kwa nini tushikane shikane hadharani?
Unaona, sasa hiyo ni utamaduni wetu sisi wa Afrika, ndio utamaduni. Na ukija kwa wazungu ni utamaduni wao ku show affection. Ni utamaduni wao, yaani mwanaume ambaye hawezi kumshika mke wake mkono, wanamuona pia ni mtu wa ajabu. Unaona?
Ah, kushikana mikono haina shida. I'm talking about labda barabarani.
Mwana, hata kama mmekaa mnaongea, unajua mzungu mmekaa hivi kwenye familia afu kakushika mkono mke wake ni kitu ambacho yuko proud nacho.
Mm.
Yaani mmekaa hapo baba, mama, nani nani, lakini kakushikilia hivi mkono mke wake ni kitu.
Nataka nikuulize, wazungu wote ni watoaji ama kuna wachoyo pia?
Ah, kwanza nikwambia hakuna mtu ambaye yuko sensitive na pesa yake kama mzungu.
Nilitegemea kwamba wanakuwaga na roho ya kutoa. Ukiomba kitu atakupa, ukiomba gari atakupa, kila kitu.
Mimi naona yani hakuna bwana, yaani wazungu bwana, hakuna mtu yuko sensitive na pesa yake kama mzungu. Pesa ya mzungu inaenda kimahesabu.
Wewe.
Yaani wenzetu wana ule mfumo wa kwamba mfano kama vitu vikubwa, una birthday, sijui kuna Christmas, sijui kuna nini, kuna nini, kuna zile moments ambazo wenyewe wamejiwekea kwamba inabidi aishawe familia yake.
Mm.
Kwa anaweza akawa mke, watoto, baba, mama, watapewa zawadi, watafanyiwa hichi, watafanyiwa vile, watapanga hivi, lakini haimaanishi kwamba ukiishi na mzungu asubuhi tu unamwambia hivi nimeboreka, I want to go to Dubai. Labda wale matajiri sana, labda ndo wanafanya hivyo, lakini tukizungumzia eh, labda tukizungumzia watu ambao wanaishi kawaida, ni kwamba maisha yao yanaenda, sio maskini, maisha yanaenda vizuri, atakushangaa kwamba what's going on, yani kumetokea nini humu ndani eh?
Na ndio kuwapata nao ni shida sasa, matajiri sana, labda ukaloge.
Unaniambia asubuhi tu umeamka unasema unataka upelekwe Dubai for vacation, what's going on?
Ndio.
Unaona, lazima mtu atataka kujua kuna nini, kwa sababu wenzetu wanaenda kwa mipango. Hata wanavyoenda si holidays, ni mipango, kila kitu ni mipango, kila kitu kinaenda kwa budget, sio tu kwamba wanakurupuka kwamba tofauti na Waafrika.
Mm. Mm.
Mwafrika unaweza ukamwambia nimeboreka na akakwambia okay, nakutumia hela basi nenda na rafiki zako hata kajivinjari. Mzungu hayuko hivyo.
Kwa hiyo sisi Afrika tunatoa zaidi kuliko wazungu,
Waafrika wanatoa zaidi kuliko wazungu.
hawatakuamini.
Eh, najua wataniamini, watasema labda yeye amekutana na ambao hawatoi.
Au kwa sababu sisi tuna huruma pia na tuna utu kwamba ukimwomba mtu kitu nani mpenzi wako atakuelewa.
Ah, ah, nafikiri sisi Waafrika tumelelewa katika ile hali ya kwanza wanaume wamelelewa katika hali ya kutoa kwa ajili ya familia.
Ndio.
Ehe, yani mwanaume wa Kiafrika analelewa anajua kwamba ni jukumu lake kumtunza mke wake, iko katika utamaduni wetu.
Mm. Ndio.
Mzungu analelewa kujitegemea, mtoto wa kike analelewa kujitegemea, mtoto wa kiume analelewa kujitegemea. Hakuna anayelelewa Ehe.
Au ngoja nianze hivi. Tunapataje wazungu?
Aha, wazungu.
Ama tuvae vipi? Tujitegeshe vipi yani ili kwamba tuweze kuwapata wazungu.
Ah, okay. Sasa unajua watu wanafikra kwamba lazima niwe wa namna fulani ili niweze kupata mzungu.
Si ndio?
Lakini hapana, hapana.
Ama ni uongo? Mm.
Kama sisi nyumbani kaka zetu mlivyo na wenyewe pia wako hivyo hivyo, wana machaguo.
Kama hapo kaka Eli mwenyewe unapenda mwanamke ambaye amenona, mwenye nyama zake.
Napenda mnene mimi.
Ehe, mwenye nyama zake. Na hata wazungu ni hivyo hivyo, kuna ambao pia wanapenda watu wenye nyama zao.
Wapo wazungu wanaopenda wanene.
Ehe, wapo wanapenda mtu mwenye nyama zake amenona, unaona.
Mm.
Kuna ambao wanapenda labda mwanamke ambaye amechetuka, kuna ambao wanapenda mwanamke ambaye yuko calm, unaona. Yaani ni hivyo hivyo wametofautiana.
Okay.
Kwa sababu mimi wakati nakuwa nilikuwaga nasikia kwamba ili uwe na mzungu lazima ujichetue, aidha uvute sigara ili ukikutana naye umuombe kuvuta sigara, umuombe sigara, aidha uwe mlevi, aidha sijui usuke rasta zenye rangi rangi ndefu, yani udraw attention.
Mm. Na kwa hizo ni mbinu ambazo wanatumiaga sometimes. Wengine wanajifanya Masai.
Ehe, uvae sijui maviatu marefu sijui, yani mbwembwe ni nyingi sana.
Mm.
Lakini at the end mimi ninachojua mzungu haangalii zaidi muonekano wako, mzungu anaangalia connection mlionayo. Kwa unaweza mkawa mnaongea, watu wanakuchukulia poa sana, lakini akakuona ni you are the most, alafu ndo wenyewe pale ndo amekufa, ndo mwisho wa reli Kigoma.
Ni kweli kwamba sisi wa Afrika hatunaga options ama tunaga preferences tunapokuja kwa wazungu, kwa sababu unaweza ukakuta msichana mdogo anadeti na kibabu cha kizungu, kijana mdogo anadeti na mwanamke mnene kama pipa, mwingine anadeti na mwanamke mzungu, lakini sura yake sio kama vile tunavyotegemea. Yani as long as ni mzungu tu, sisi ndio tunaku, yani what is it kwamba tunaga preference, ila wao wana preference ya wanao wanataka, ila sisi hatuna preference kwao.
Mhm. Kwa sisi wa Afrika naweza kusema ni asilimia kubwa, wengine wako desperate, ni ile kwamba tuna mindset ya kwamba mzungu ni tajiri.
Hiyo nayo
Kwa hivyo mimi mzungu yoyote aje anivushe kwenye haya
hata akiwa na mguu mmoja sawa.
Kuna ambao wako hivyo, mi kikubwa tu mzungu nifike Ulaya. Kuna ambao wako hivyo.
Kuna wale ambao wanataka tu kufika Ulaya.
Ehe.
Nasikia?
Alafu kuna ambao wanataka hela, kuna ambao wanataka kufika Ulaya, kuna wale tu wako desperate kwamba ni mimi nikipata mzungu, mzungu ndo bora. Kuna ambao wako hivyo. Unaona? Na kuna wale ambao kweli yupo na mtu wa namna hiyo, lakini ni kweli anampenda, ni kweli yani wameelewana.
Wanapendaga kweli Shena.
Sasa sijui kwa nyinyi kaka zangu iko vipi, lakini kwa mimi ninavyozungumza na wanafunzi wangu, nikizungumza na wakaka ambao kwenye mahusiano na wazungu au wadada ambao kwenye mahusiano na wazungu, kuna ambao wanawapenda kweli wake zao. Yaani wewe unamuona kama ni kipipa, si unamuona ni kitu gani, lakini yeye anampenda kweli. Wapo au wapo kweli kabisa wanapenda.
Mm. Sawa, hiyo nimelielewa. Sasa tunawaaminisha vipi wa Afrika kwamba sio kila mzungu ni tajiri, na wakikutana na wazungu wakae wakijua kwamba they have also to participate financially katika hayo mahusiano hayo ndo unajua watu wajuagi huku ni 50-50.
Mhm.
Wanajua nikishaoa mzungu, nikishaolewa na mzungu ndio imeisha hiyo, atanihudumia, atanilea, atanifanyaje, atanani. So what do you have to speak about that? Should people also think about their finances kwanza kabla ya kuanza pia kuwa na mzungu?
Hapo nitaongea kwa mambo mawili kutokana na experience.
Ndio.
Cha kwanza, asilimia kubwa ya sisi wadada, na point mbili, kama nitasahau nikumbushe hiyo ya pili, naanza na hii ya kwanza.
Okay.
Asilimia kubwa ya sisi wadada ambao tulitaka kuolewa na wazungu, alhamdulillah Mungu akatupatia, ni kwamba kuna lifestyle au kuna mindset, kuna vitu ambavyo tulikuwa tunavihitaji zaidi, labda tunaona kwamba ni vizuri na vinatufaa.
Mm, mm,
Umeona?
mm.
Kwa ndio maana tukajikuta kwamba tumebezi huku, unajikuta kwamba akitokea mzungu mna vitu vingi vya kuongea, akitokea kakaangu Abu hamna vitu vya kuongea sana.
Ndio.
Unaona, inatokea kwamba you connect more na watu wa culture nyingine kuliko watu wa culture yako.
Mm.
Hiyo inatokea.
Ndio.
Lakini kwa mimi binafsi yangu kuna muda huwa nakaa nafikiria, kwa sababu naishi huku nawaona, unaona, nina marafiki ambao ni wazungu wa huku wameolewa na wazungu wenzao, na pia ndoa zinayumba, zinaingia mitihani. Kuna watu wanapigwa huku, kuna mzungu anamtandika kabisa mke wake, wanapelekana mpaka sijui wanakuja polisi wanawachanisha.
Wazungu wanapiga pia.
Wapo ambao wana hizo tabia, tabia zote za hovyo ambazo ziko nyumbani hata huku pia.
Shena, ni kweli wanawake siku hizi wanaloga wazungu?
Hmm. Sasa hapo kwenye kuroga mimi sijui, sifahamu, sijakutana na hizo mambo, ingawa kwenye comments zangu huwa nasoma nakuta mtu anaandika anasema mzungu hivi hivi haendi bila kurogwa. Nakutana na hizo comments. Nakutana na hizo comments, lakini kwa hapo kwa kweli sifahamu, ingawa kwenye comments huko huwa watu wanabishana, mtu anakwambia uchawi hauvuki bahari. Kwa hivyo sijui hiyo, siwezi kuielezea zaidi.
Mm. Na swala la kukuuliza, Watu wengi wanasema kwamba wazungu hawawezi kuendesha gari mpaka Mlandizi.
Ehe.
Ni kweli?
Ah, hayo ni hayo ni maneno tu, hayo ni maneno.
Wanaishiaga Chalinze.
Kwani hata nyumbani si kuna watu ambao pia hawawezi kupeleka gari mpaka hata hapo Kibaha hawafiki? Wapo tu. Kibaha wapi mbali kote huko Ubungo hafiki. Wapo.
Wanasemaga lakini wazungu ndio wanaongoza, eti wao akishafika tu huko ni mataa ya Ubungo pale anaagiza Pepsi.
Ah, ah. Mm. Mi nadhani hilo ni tatizo la kiafya ambalo watu wa nyumbani wanalo.
Mm,
Utakutana si na mtu wa Asia analo na utakutana na mzungu analo. Na ukimkuta ambaye yuko vizuri, we mwenyewe ndo ambaye utasalenda.
mm. Wacha wapo wa namna hiyo.
Mambo yako yote, mambo yako ya kufundwa huko na we mwenyewe unasema umenyoosha mikono juu, wapo. Kwa kikubwa ni kwamba hapo hapo wewe unayetaka mahusiano, kama hicho ni kitu ambacho umekipa priority, hakikisha unakisaka hiyo priority yako ili uenjoy hayo maisha.
Mm, mm.
Hakikisha unakutana naye ambaye kweli, yani tukikutana ni mambo mambo, yani hivyo tunasonga tunasonga kweli kweli.
Ndio.
Ehe. Kwa hivyo kile kitu unachokitaka hakikisha unakiangalia kwa yule mtu kipo, kwa kama kipo, maisha sitakuwa mepesi jamani.
Wazungu ni wasafi, ni wachafu?
Kwa wazungu ambao mimi nimeshakutana nao au ambao mimi naishi nao, wazungu ni wasafi.
Kuna watu nasikiaga wanalalamika, wanasema naomba Shena utuage kwa ujumbe wa ushauri kwa mtu yoyote ambaye anataka ambaye ndoto yake ni kuwa na mzungu, sababu sisi weusi sasa hivi hatutaki sana.
Ingawa ingawa
Ni ushauri gani ambao unaweza ukampa?
Cha kwanza kabisa mzungu ni mwanadamu kama sisi, kwa hivyo naye ana mapungufu, sio malaika. Kwa wewe ambaye unataka kupata mzungu, lazima ujue ni kwa nini unataka mzungu. Alafu ukishajua ni kwa nini unataka mzungu, ziangalie hizo vitu ambavyo unazitaka. Je, nyumbani pia zinapatikana au hazipatikani? Maanake wao sio malaika, ni wanadamu kama sisi.
Mm,
Na cha nyongeza tu naweza kusema kwa wale ambao wanataka kukutana na wenza kupitia mtandao, mtandao sio sehemu mbaya, ni sehemu nzuri.
ndio.
Wanaoharibu mtandao ni watumizi wa mtandao. Kwa wewe ambaye unataka mahusiano, lazima unapoingia mtandaoni lazima uwe na strategies, uwe na mipango, ujue namna ya kujiprotect kwa ajili ya kukutana na wale watu, kwa sababu ni watu hadi vichaa wapo mle ndani, unaona, hadi hawa maserial killer wapo mle ndani, watu wema hadi wachungaji wapo.
Yes. Ndio.
Ni wewe tu namna ambavyo utajiposition pale. Kwa cha nyongeza tu ni kwamba watu wanaweza kuja kwenye madarasa yangu. Kwenye madarasa sikufundishi tu ingia Tinder, weka picha hii, weka picha ile. No, mimi nakufundisha namna ya kuset up your profile, namna ya kuposition yourself, how to set your standards. Hata kama ni mzungu, ni mzungu wa namna gani unayemtaka, awe na vigezo vipi, namna gani ya kuziona red flags na namna gani ya kutozifungia macho red flags. Ni vitu gani vya muhimu ambavyo unatakiwa uviweke mbele unapotaka kuingia kwenye mahusiano na mzungu, and mindset.
Mm.
Kuna watu wana mindset zile za Kiswahili, lakini anataka mzungu. Yaani mzungu mtashindwana, mtashindwana.
Mm. Vipi kuhusu lugha? Wengine hata hawajui Kiingereza, Shena anataka mzungu.
Ehe, kuna wazungu pia hawajui Kiingereza, lakini pia amekutana na wewe amekuelewa na anakutaka. Na Kiingereza yeye hajui, anaongea labda tuchukulie Kijerumani tu.
Patamu hapo.
Wapo. Lugha is not an issue kama nyinyi mtakuwa mna connection nzuri. Mkiwa mna connection sasa hivi sasa hivi kumeendelea, kuna translator.
Kwa mtakuwa mnatumia ishara.
Kwa kama kuchati mnaweza mkachati kwa translate, kama kuongea mnaweza mkaongea kwa translate. Huku kama nyinyi kweli mmependana, kila mmoja ana improve pale alipo. Kwa haujachelewa, mtu ambaye hajui lugha, haujachelewa. Unaweza ukaanza sasa hivi na wewe mwenyewe ukaanza kujifunza taratibu cha yes no, yes no, hicho hicho na mkafika. Kuna watu wengi wameingia kwenye mahusiano. Kuna